The relationship is savaged.
We bless the Lord.
Yeah, and I'm excited. We are happy and beautiful.
Very excited. Oh yeah.
My beautiful mother. Look at that smile.
Thank you.
Look at my mother. Look at her. Look.
Hey, I bless the Lord.
Yeah. Colgate tutafute me and my mother. We got the dental formula, guys.
Mm-hmm. Oh yeah.
Right? Yeah, we are excited. Release us.
Very excited.
Sophia tulikuambia, God is watching.
Mm-hmm. Mm.
Look at the doings of the Lord.
You thought it was a joke.
Yeah.
Mm-hmm.
Release us. Release us.
Look at how God can do it.
Yeah.
He is very amazing. Such an amazing God.
Yeah, I'm very excited today because everything is peaceful.
Yeah. Aki tumecheka, tumesmile mpaka tumechoka mashafu.
Yeah, no tears today. If it's tears, it's tears of joy.
Yeah, not yesterday. We thank God.
Yeah. So thank you. Everything has gone well. Let's now go home and celebrate the doings of the Lord.
Mm-hmm. Good Friday.
Oh yeah, it's Good Friday.
Yes.
Release us, guys.
Mm-hmm.
Bye. Until next time.
Bye.
Adios.
Hey, ni aje watu wangu wa ngoma nzende people hapa manze. Kama mko fiti, pia mimi niko fiti, nashukuru Mwenyezi Mungu. Guys, story ya Mr. Obura mliona haijakuwa rahisi, lakini nashukuru daktari, nashukuru Mungu sana pia. Unajua bila Mungu hakuna kitu inawezekana na Mungu ndio kila kitu. Kwa wale wananisupport, kwa wale wanasupport, manze make sure na subscribe, make sure na like hii video na make sure manze unatuombea sana. Hii story haijakuwa rahisi. Unaona time yenye Sofia alikuja, alikuwa anatutishia pia sisi, alikuwa anatishia mpaka Brighton, anamwambia like nitakufanyia kitu, nitakufanyia kitu, lakini kwa uwezo wake daktari alikuwa ashamkinga na hakuna kitu yote unaweza mfanyia hata kama wewe ni nani. Unajua like naweza sema si tumekingwa, si ati amekingwa. Hata kwa ile story yangu ya kupata ajali nini nini nini, hizo ziko tu ni story za by the way, hiyo ili happen time sikuwa nimekingwa, but sasa daktari aliniambia ni promise hakuna kitu yote itanifanyikia kwenye maisha yangu, na mimi nashukuru sana daktari mkali na nitaendelea kumshukuru before like hata niongelee story kwa undani zaidi. Unajua stories zimekuwa mingi, Obura amekuwa akiteseka hapo nje, Obura amekuwa hajajielewa kabisa, familia yake ndio imekuwa imemtupa kidogo. Like Obura unasikia story ilikuwa Obura anakaa na Sofia Mamariam like na ama sita wawili, akidhani anakaa na familia yake, kumbe nika sijui tutakaita kamote ama nika nini, like ni kitu amekorogewa, but kwa uwezo wake daktari alichambua na akajua kila kitu. Sasa hiyo Obura anajielewa vile mliona, na daktari amempromise kitu moja, na sisi tuendelea kufight, lazima Obura apate justice yake. Hizo mashamba za alikuwa ameinvest, maplot alikuwa amenunua, manze zisiende hivyo, like kila kitu irudi kwa mikono zake, familia yake bana. Unajua na watu wote mko majuu, watu mko na mashida mingi huko majuu, ama mko na hizi vitu sijui tutaziweka aje. Unajua si kila, hata huku Kenya pia kuna mashida, but kwa watu wenye mko majuu manze, hakikisha mtu mwenye uko naye kwenye maisha, kwenye mahusiano pia ni mtu ambaye una trust, ni mtu ambaye unamjua sana, umemsoma sana kiundani. Usiweke mtu like sijui nitaiweka aje, like usiweke mtu karibu yako ule mtu mwenye hujasoma. Unaona? Juu unaona vitu zile zinahappen hapa, tunaenda airport, tunachukua mtu, tunadhani hii kitu tunamalizia tu hapo airport, ama tutaenda naye tuchukue mapicha, tuchukue mafoto. Kienda kufika mahali manzee unapata ime backfire kama hii ya Obura. But nashukuru Mwenyezi Mungu kuna daktari pia. Na like sisi before tukuje, unajua si uulizanga mtu uko sure una cheat ama ucheat. Wewe tu mwenyewe na mdomo yako mzuri unasema uko sawa. Tukianza kuchunguza ndio hizo vitu zime backfire. But hiyo ndio binadamu wako. Na sisi tunashukuru Mwenyezi Mungu tuliumbwa hivyo, lakini manze kwa watu wenye mko majuu ama hata mko hapa Kenya, manze make sure una trust msimu unatumia do, make sure unafanya kitu yenye uta regret kwenye maisha yako. Like ukifanya kitu usifanye tu kitu ya kufanya, like fanya ile kitu yenye itakusaidia kwenye maisha yako. At least ukitoka like kama ulienda kutafuta, ukirudi manze yenyewe familia yako pia inabambika. Sasa unaona venye Obura anateseka akitafuta mali yake, na ni mali imagine alitoka Kenya kwenda kuitafuta majuu, tena amerudi Kenya ameanza kuitafuta tena. Like kitu kama hiyo manze tujaribu ku avoid. So mi tu kwa wale mafano ya BrightonTheePL, mimi naweza ambia kitu moja. Tujaribu kuombea Obura, amekuwa amepitia hali ngumu. Tujaribu kuombea familia yake, familia ya side ya Obura na side ya Julie. Tujaribu kuombea sana hii familia, at least ikuwe na amani manze. Juu manze hii familia imeteseka for long. Obura ameteseka, Obura amedhalilisha familia yake ya kutosha, like hata nyinyi mliona, but haikuwa kupenda kwake. Kama Unajua ni story mob kwa wale mafana Brighton, wale wenye wanajua BrightonTheePL vizuri, kwa wale wenye wanafuatilianga story za BrightonTheePL. Manze najua mtajua si story Obura peke yake inafanya like Brighton nini ajulikane sana, but ile kitu inafanya Brighton ni nini hii kusaidia watu. Unajua kusaidia, ukishamwanga roho ya kusaidia, Mungu pia anakubless, unapata like vitu zikikuja utakwanga tu unasaidia. Na kama saa hii kienda airport, like tusemange si tukienda kuchukua msee airport hatuendange na ile tutaenda tumpate na makosa. Tunasemanga tuende tumchukue, maybe like hiki kitu itakuwa sawa. Na tunakuuliza kwanza before. Uko ready to post hii kitu, uko ready to record. Kuna watu tunachukuanga airport hatuwa record. Kuna watu wenye wanakujanga tunapata wako clear, wanatuambia msirecord, tuko sawa. Hiyo ndio kazi yetu. Sio ukiwa ng'ambo, usiogope kupiga simu ati useme like Ray ni aje, niko na mtu wangu mtanikujia na Brighton kwa airport. Usiogope kusema hivyo, si kila kitu tuna record, lazima tusikie side yako. Ukituambia uko na usawa tu post, tutapost. Ukisema tusipost, si lazima tupost. Hii kitu tunakuja pale tuta sanitize off, like tukiwa tumezima makamera, si lazima tukuwe tuna record kila kitu hapo. So guys, kama uko majuu na unaogopa maybe unasema like ukipiga Brighton maybe akuja kuchukua airport lazima akuwe na record. Hapana, usikuwe na ile uoga tu sijui nini. So si kila kitu tunaiweka kwa mtandao. Kuna zile vitu zingine tunafanya hapo, tunaachia hapo. Kuna watu wengi sana wenye tumekuwa tukichukua, mnajijua. Na mimi kwa support yenu na support ya mafano BrightonTheePL, manze mimi nawashukuru sana. Unajua bila nyinyi, bila kuwa na hiyo strong heart, manze hatungekuwa place yenye tuko. So guys, make sure manze una subscribe, make sure una comment, na make sure unapea ukicomment hapa chini, I'm sure mimi mwenyewe ukisha comment nitaangalia comment, naenda kuambia Obura like kuna mtu fulani amesema hivi, kuna mtu fulani amesema hivi. So make sure una comment hapo chini. Unajua comment yako hiyo ndio kuji, like hiyo ndio sijui nitaiweka aje, like hiyo ndio kujiongea, unaelewa? So make sure una comment, make sure una subscribe, make sure una like, na kama hujui hii story inaongelea kuhusu nini, make sure unaenda kwa BrightonTheePL, unaangalia hii story mzima, ndio at least unajua flow ni gani jamani. Kwa wale wenye hawaja subscribe, manze make sure una subscribe na tukutane next time Mungu akijalia. Manze muendelee kutusupport, bila nyinyi hatungekuwa tunafanya hii job. So muendelee kutusupport na sisi tutahakikisha tunawaletea kazi safi safi kila siku. Bye bye guys, for now. Tukutane next time manze.